Watu wote tusimame kwanza, maana ni siku ya wababa. Sema amen. Hii maiki naona fundi mitambo jaribu kuirekebisha vizuri. Bwana tusaidie. Haleluya. Haleluya. Mbona leo mmenuna? Vijana mnachangamkaga, wamama mnachangamka, au kwa sababu wa baba tumekuwa wachache? Sisi ni wengi. Sema ni wengi. Sema ni wengi. Kama una furaha piga kelele. Haleluya. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana,
Alipo Bwana
yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, Bwana yote, yote, alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Yote yanawezekana. Kwa imani yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Kwa maombi yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Roho, alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho, alipo Roho, yote, yote, yote yanawezekana. Yote alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho, alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Yote yanawezekana. Kwa maombi yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Kwa imani yanawezekana. Kwa imani yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Mtakatifu wa watakatifu, Mungu wa rehema na Mungu mwenye uzima, ni muda mwingine na wakati mwingine mzuri, watoto wako tumesogea mbele ya kiti chako cha enzi. Baba, tunajua kwamba uko katikati yetu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Baba, ninaomba ukaendelee kujidhihirisha. Nami nasimama kama mjoli wako tu na mtumwa. Baba, wewe ndiye kiongozi, wewe ndiye mnenaji. Roho Mtakatifu akashuke mahali hapa, akanene na watu wako, atumie kinywa changu, Atumie fahamu zangu, atumie akili zangu kama apendavyo, sio kama mimi nipendavyo. Bwana, nanyenyekea mbele zako, mimi nashuka ili wewe Bwana uinuliwe. Yesu, tuseme nini? Maana umetupenda. Watoto wako wa kiume na wa kike tuko mbele zako, kwa wakubwa na wadogo. Tumekuja, tunahitaji msaada kutoka kwako. Wengine wamekuja wamekata tamaa, watatoka na furaha na amani, watatoka na nguvu. Wamekuja wakiwa dhaifu, utawapa nguvu zako, mfalme wa mbingu na nchi. Wengine wameonewa na magonjwa, unakwenda kuponya. Siku ya leo ni siku ya tofauti, ni siku ya pekee. Bwana Yesu, uendelee kuinuliwa na kutukuzwa. Ninakushukuru kwa sababu Bwana, neema yako kwa ajili ya kiongozi wetu mbeba maono. Bwana, leo ni siku iliyokupendeza kuzindua idara ya wababa katika huduma hii ya kanisa la Yesu ni mshindi wa mataifa yote. Bwana Yesu, ihimidiwe. Wakati ni sasa na wakati ni leo. Nguvu yako kazidi kugusa wababa. Tuendelee kulea kanisa, kulea familia, na katika taifa na katika mahali popote tunakopita, uendelee kutupaka mafuta yako na nguvu yako isiyokuwa ya kawaida ikatembee katikati yetu. Baba, nasema asante. Pokea sifa na utukufu kupitia jina la mwana Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Naomba kupitia jina la Yesu, amen. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi naomba tuketi. Msalimie jirani yako, sema karibu katika ibada ya leo. Si mimi nimekuruhusu, hata ukinyanyuka ukashika wawili watatu, nimekuruhusu. Uwezi ukajua kwa nini Roho wa Mungu ameruhusu hilo. Haleluya, haleluya. Mwangalie jirani yako usoni. Ukiona amenuna mwambie unaumwa. Ukiona amenuna tu muulize unaumwa. Kama anaumwa tunaacha kwanza neno, tunatembeza fire, anafunguka ili apokee sawa sawa. Sema amen. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Ezra Luiza Simoni. Ni mchungaji, niko mkoa wa Geita, wilaya ya Bukombe, mji maarufu au mamlaka ndogo ya mji wa Ushirombo. Amen. Lakini ukifika Ushirombo we waulize, tunaishi katika namba za wachimbaji. Kule ni maeneo ya uchimbaji. Ukifika pale wanakuuliza unaendelea, unaelekea wapi? Unasema nashuka namba 9. Amen. Si tuko kwenye namba inayogawanyika, sio tasa. Amen. Namba inayofanyaje? Inayogawanyika, sio tasa. Na tunazaa kweli kweli. Amen. Mama anawasalimia. Jana niliongea naye akasema wasalimie watumishi wa Mungu wana ushindi wote. Na sisi ni wana ushindi pia. Tuko kule tunamuona Bwana. Ila napenda niwaambie kwenye habari za baba alizofundisha, habari za sadaka. Sadaka ni kitu kikubwa sana. Sadaka ni kitu kikubwa sana katika maisha ya mtu. Mimi nayezungumza ninajua Bwana alichokifanya kwa ajili ya kufanya kazi yake kwa kutoa. Amen. Sisi ni wana ushindi, tuko kule na baba alitupa kibali akasema nenda. Tukaenda, ila kwa miezi 5 Bwana ametenda mambo makubwa. Hata niseme, hata kama unanuna, mchungaji hayuko kwenye upangaji, ameshajenga kwake. Wala hakuna cha baba leo nimefukuzwa kodi. Huko tulishatoka. Mwambie jirani yako tulishatoka. Na we unatoka. Nasema na we unatoka.
Tayari Mungu ameshatubariki na uwanja wa kanisa. Baba, hauna shida, usianze kuwaza tunakwenda kununua uwanja Ushirombo. Bwana ameshatubariki. Huyo ndio Bwana. Amen. Hapa ninatoa taratibu tu, na jana tumeanza kufyatua tofali za kanisa. Luiza yuko hapa, kazi inaendelea. Amen. Amen. Huyo ndio Yesu. Tumekataa vitu vya ajabu ajabu. Watu wanaanza kwenye makanisa maturubai, lakini tumesema sisi kama tunabeba Yesu ni mshindi, hatuanzi kwenye makaratasi. Tunaenda moja kwa moja. Halo! Na nilipofika kule waliniuliza umekuja umejipangaje? Nikasema nyinyi ndio wachawi. Kama mlivyojipanga kuroga na mimi ndio nilivyojipanga kushinda. Haleluya. Mwambie jirani yako ushindi upo. Ukiwa na Yesu unashinda. Unajua shida, Yesu tunamkamata kilegelege. Alafu hatuna imani na tunayemwabudu. Haleluya. Naona wengine wameanza kununa. We ukinuna unune, lakini injili itahubiriwa. Mwambie jirani yako injili inahubiriwa. Watu wanafunguliwa na wanashangaa. Hatujafika watu watano. Uone cha ajabu, lakini mambo yanayotembea ni neema ya Kristo peke yake. Haleluya. Haleluya. Mara ya kwanza tumefika, Mungu alitupa kibali, tukapata timu ya wainjilisti kutoka Sengerema, watu watano, na ni wageni. Tuko pale bado maisha hayajakaa vizuri, mazingira hayajakaa sawa. Tukasema njoo, maana Bwana ndiye aliyewatuma, hatuzuii wageni. Halo. Walikuja wakatembea mji mzima, wakatembea vitongoji, wanahubiri habari njema. Tukasema huu ndo ushindi, tumepata kibali kwa Bwana. Haleluya. Na watu watazidi kuja na kuongezeka. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua usiposema matendo makuu ya Bwana aliyoyatenda, unakuwa mnafiki na hujui unayemwabudu. Haleluya. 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 Baba amesema watu wanapovaa kasuti wanazungumza sadaka. Haleluya. Sasa na mimi nilikuja nikasema nimekuja nimejipanga, nikasema sasa mwanangu alinivalisha. Nyesi mnakataa kuvalia wachungaji wenu. Mimi mwanangu alinivalisha. Akasema baba, sasa mwaka huu tunafuta, unaanza kuvaa kaunda suti. Akagaramika, na mimi nikasema jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Na yeye Mungu anazidi kumbariki. Bwana anapokubariki, kumbuka madhabahu yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwema. Mwambie jirani yako usinune. Leo ni sherehe ya wababa. Na mengine yanajua. Mama wa mataifa yuko hapa. Unaona anakimbia kimbia huko na huko, jana alishinda, yupo. Nikajua kwamba mama wa mataifa ana watoto wengi, kuna sherehe itakuja kufana. Mengine siyasemi, sio ya kwangu. Ngoja nikwambie kilichonisimamisha mahali hapa na nilichokikuleta ni chakula cha kiroho. Sema amen. Sema amen. Sasa tunakwenda kujifunza neno linalosema au ujumbe unaosema kanuni za kuwa mshirika bora. Kanuni za kuwa mshirika bora. Na sikujua kama nitasimama. Nilipofika baba akasema sasa usukani unaukamata wewe. Sasa huwezi ukakataa, lazima uwe na utiifu. Amen. Kanuni za kuwa mshirika bora. Ukitaka kuwa mshirika bora lazima ujue kanuni. Kuna kanuni. Katika ndoa kuna kanuni za ndoa. Katika familia kuna kanuni za familia. Katika masomo kuna kanuni za masomo. Katika kazi kuna kanuni za nini? Za kazi. Kwa hiyo unapotaka kuwa mshirika bora lazima ufuate kanuni.
Na unapotaka kuwa mfanyakazi bora katika eneo Bwana alilokupa, kwa mazingira ya aina yoyote, uwe umejiajiri, uwe umeajiriwa, lazima uwe na kanuni. Bwana usaidie sana. Ili ubora uonekane ni kufuata kanuni. Halo, tuko pamoja? Lazima ufuate nini? Kanuni. Na kwenye ndoa kuna kanuni. Halo. Kwa hiyo sasa najua kwa kanuni ya ndoa kwa wamama, ngoja niendelee, maana sisi na sisi si ni wababa. Na wababa tuguseko huko kidogo alafu tutaendelea. Biblia inasemaje? Mwanamke amtii nani? Ni kanuni ya kufanyaje? Umepewa kanuni ya kufanyaje mwanamke? Ya kutii. Na mwanaume akapewa kanuni kake hapo hapo, kumpenda mwanamke. Pende mke wako. Sasa tulio wengi kanuni hiyo tulishaiweka kwenye kabati. Haleluya. Mama wa watu baba anaomba maji. Tena hapo imekuwa neema tu. Aya, chukua. Chukua. Si uchukue. Yeah. Naonekana hauna kiu. Tayari umeshachengana na nini? Na kanuni. Na baba, kanuni ya upendo ikiisha, utasema nilikosea, sijui nilikuwa nimelewa. Vidole havina kucha, sikuviona. Jua ameshaondoka kwenye kanuni. Amen. Ametoka kwenye nini? Kwenye kanuni. Na hizo kanuni zimetoka nje, zimeingia ndani ya watu wanaomwabudu Mungu. Kanuni na watoto wa watumishi wa Mungu na wenyewe ndo shida. Maana Biblia inasema mlee mtoto wako kwa njia impasayo, naye hataisahau hata atakapokuwa nini? Mzee. Wasukuma wanasema shikome. Wasukuma simpo? Shikome kilishaisha. Sasa hivi shikome kimekuwa TV. Na katoto kanawaendesha kama gereda nyumbani, wote mmefyata mikia, masikio mmefunika. Naweka cha kwako na ba mama nini hayo sitaki. Toa makitu yenu, mimi nataka katuni, nataka sijui movie gani. Mwanangu, weka tu, acha mengine. Wewe chapa makofi, kakalale, uendelee na taarifa zako. Hiyo ndio kanuni. Biblia inasema mtoto usimnyime mapigo, maana unampenda, hujamchukia. Ndio maana mnaona watoto vijana wanakamata suruali wananing'iniza, utafikiri wameweka mawe. Staili zimeondoka. Mabinti tusketi, anatoka nyumbani ana sketi nzuri, lakini ukija kukutana naye mitaani ni tofauti na yule aliyetoka nyumbani. Na akisemwa watoto wangu mnawaonea wivu. Watoto mnawaonea, kama wakwenu hawajui kuvaa, acha wa kwangu avae. Anapokuwa changu doa unaanza kulia, ni wewe umetengeneza, umekosea kanuni. Kanuni ya malezi. Bwana asaidie sana. Haleluya. Mwambie jirani yako kanuni. Kanuni. Kwa mama nigongepo kidogo eti au niache? Zile staili za pande 9. Mnazijua? Mwanza hazipo, zipo Tabora. Zipo Kigoma. Nakuta mama amechana, yani mtambaa panya tu. Anatembea anajikusanya, unajipa adhabu mwenyewe. Kanuni ya kuvaa ipo. Vaa nguo za heshima. Sasa na watakatifu wa Mungu wamebanwa na hizo staili. Unakuta kanisani anakuja, yani utafikiri mtakatifu hata sisimiza hajawahi kumkanyaga akafa. Subiri nje. Kanuni ya mavazi, kumbe anamficha mchungaji, hajui kwamba na nje Mungu yupo.
Ukishaokoka, maana yake kanuni unazozipata kanisani ndizo unazoenda nazo mpaka kwenye mazingira unakoishi. Unakuta mtu anajikusanya, anatembea anajikusanya. Sasa utafika lini kiloleni? Eti we mama yangu we, na wembamba wako huo unaenda unainama. Utafika saa ngapi? Na wengine anavua anakata kanguo kake ka hapo, subiri aanze kukaa, akiona watu wanaanza kukabuta akata refuka. Maana umekuwa na kanuni ya kanamna hiyo. Sasa sisi tuliomo ndani ya kanisa, Biblia inasema msifatishe mitindo ya dunia namna hii, msifatishe. Haleluya! Ukivaa vizuri unapendeza. Amen. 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 Vijana mabega wameshabadilika, utafikiri yani huko ana mzigo mzito umepandisha hili bega, kiatu kina kilo 4. Ujaona mtu kiatu ndo nakiona kwanza. Kiwaambia wanasema hayo ni mambo ya kanisani, tukiwa huku basi acha tuponde la. Hakuna chala. Ukishakubali kuokoka, kubali kuokoka sawa sawa. Kanuni ya Kristo inasema uanzie ndani utoke nje, ili uwalete watu wengine. Matendo yako ndio yataleta watu kwa Yesu. Naweza ukahubiri, lakini wakaangalia matendo yako yakawakataza kuja kanisani. Halo. Kuna baba mmoja akaniuliza swali, akasema sasa wachungaji mnahubiri sana lakini watu ni kama hawawaelewi. Mimi nilitamani nije kanisani, lakini nikaangalia na wazee waliomo kanisani. Afadhali sisi, angalau sisi ambao tuko huku bado tuko kwenye mataputapu, tunakuwa tofauti na wao. Akasema kwa nini unaniuliza hivyo? Akasema wewe wafuatilie. Wao kila siku ni ngumi. Ni ngumi kwenye miji yao, ni ngumi kwa majirani. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Na hiyo nimekutana nayo mimi pia, maana niko jirani na kanisa fulani. Sasa kuna makatani, sasa tuko kwenye mamlaka ya mji mdogo, watu wanataka msitu wa katani. Sasa nikamwambia mimi za kule upande wangu mimi zote nazing'oa, za kwenu acha zikaote zije huko, ili mradi tunaangalia ile katani ya kwanza tuondoe, tunaondoa haya mazalia. Walikuja wamewaka, mimi nikanyamaza, ila nikamwambia dawa ipo ni moja tu, ni kwenda kutafuta watu wa ardhi. Tunakuja tunapima, tunaweka bikoni, katani zinaondoka. Tuko mjini. Bwana tusaidie sana. Wanafikiri kanuni za kuishi na watu wengine hawazijui. Kwa hiyo uwe na kanuni. Yaani wewe hapo sasa angeguswa mtu, wewe unanijua, usije ukanizuia nisiende mbinguni. Wewe nani amekwambia hutaenda mbinguni? Na nani amekwambia ujitambulie kwamba wewe umeokoka, huyu asikuzuie kwenda mbinguni? Watu wote wanakujua kwamba umeokoka. Fuata kanuni. Halo? Halo? Maana anasema, Biblia inasema hivi, ubaya ushinde kwa nini? Kwa wema. Tena msalimie. Sasa juzi ndo wamekuja tena, mama akaniambia nimeona cha ajabu. Walikuwa wanapita hata watusalimii. Ni mwinjilisti anasimama madhabahuni anafundisha tupendane, wapende jirani zako. Lakini akawa anapita kwetu hatusalimii. Juzi akaona akasema, lakini mama mchungaji, nyinyi nimewaogopa. Yaani miezi mitano mnaelekea wa sita, mnayoyafanya hapa ni hatari. Mungu awabariki sana. Na mkitaka kufanya huu mti naona unawabanabana, ingawa ni wa kwetu, ukateni. Mama akamwambia, tuling'oa katani zikaleta shida. Je, kwenye mti? Nimekwambia mimi kama kiongozi, maana naona hii nyumba mnayoongeza hii nyumba inaweza huu mti ukawaletea shida. Tunapenda watu wa maendeleo kama nyinyi. Amebadilika kwa sababu tulinyamaza kimya, ubaya tukaushinda kwa wema. Wakaona tunaendelea na mambo yetu. Hakuna anayeweza kuzuia mambo yako. Bwana akisema fanya, unafanya. Na wewe leo fuata kanuni ya Kikristo, fuata kanuni ya Na watu kwa akili, ishi na watu kwa hekima, ishi na watu kwa unyenyekevu. Anaposema usiseme, usiongeze neno. Haleluya. Haleluya. Kanuni ya kumjua Mungu ili na Mungu akubariki ndio tumeanza nao ili utoke. Lakini huko ngoja nitoke. Neno la Mungu linasema hivi. Kanuni ya kwanza, kabla sijasoma tutasoma. Kanuni ya kwanza inasema jifunze kuwa mwaminifu kwa mambo madogo madogo. Hiyo ndio kanuni ya kwanza. Halo. Jifunze kuwa mwaminifu kwa mambo madogo madogo. Bwana tusaidie sana. Sasa Bwana amekupa 5,000, umeshindwa kutoa fungu la 10, umeshindwa kutoa sadaka. Je, akikupa laki, akikupa 10,000? Unapokuwa mwaminifu katika mambo madogo, Bwana anakuinua, anakuweka katika mambo makubwa, maana anaangalia kanuni yake aliyoiweka. Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 hadi 23. Nitaomba mtu mmoja huko, msomaji mzuri, atatusomea Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 hadi 23.
Mathayo sura 25 mstari wa 14 anasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uweza wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2 na yeye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingine akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule akapokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 zilizopata faida.
Endelea mpaka 23.
Mstari wa 21 anasema, Bwana akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa.
Haya, tosha hapo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani angalia kanuni zilivyo. Hiyo ni kanuni. Hizo ni kanuni za kiroho. Amen. Hapa huyu ni mtu tajiri, akataka kusafiri, lakini akaona hawezi kufunga biashara zake, akufunga kazi zake. Akawaita watu wangapi? Wako watu wangapi hapa? Watatu. Yeye ni wangapi? Ni wanne. Mmoja, maana inawezekana alikuwa ameshawapima kwenye viwango. Wa kwanza akapewa talanta ngapi? 5. Wa pili akapewa talanta ngapi? 2. Na watatu akapewa talanta ngapi? 1. Huyu bwana akaondoka akasafiri, akamaliza muda kadha wa kadha.
Akarudi. Aliporudi akataka wale aliowaachia mali zake au fedha yake ili walete wakafanye mahesabu, walete mrejesho, maana yeye aliwapa. Angalia huyu mtu wa kwanza aliyepokea talanta 5, akaja akaleta talanta 5, akamwambia, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama nimepata faida ya talanta nyingine ngapi? 5. Yule bwana akafurahi, akasema, wewe ni mtumwa mwema na mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwa machache haya, sasa nakuweka katika mambo mengi makubwa. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja wa pili, hivyo hivyo, na yeye akasema, Bwana, uliweka talanta 2, sasa nimepata faida ya talanta nyingine 2. Na yeye akaambiwa hivyo hivyo, akawekwa kwenye nafasi yake nzuri. Akaja yule sasa, sema ehe, sema ehe, mjuaji kama wewe. Halo, hapo amina haiwezi ikasemwa. Lakini ningesema kwenye talanta 5 na vigeregere na makofi yangeenda. Akasema, Bwana, ninakujua. Ulimjua kama ulikuwa unamjua ulipokea ya nini? Ninakujua kwamba wewe ni mgumu. Unataka kuvuna mahali ambako hujapanda. Si ni ujinga huu? Unakusanya mahali ambako hujatapanya. Halo? Huyu bwana ndo nataka nimzungumze. Huyu wa mwisho alikosea kanuni, hakujua kanuni. Akamwambia, Bwana, mimi sikutaka kuhangaika, ni mvivu. Mwambie jirani yako, na wewe ni mvivu. Ni mvivu kwenye maombi, mvivu kwenye kazi, mvivu kwenye kutoa, mvivu kwenye, yani haona kanuni ya aina yoyote, ni mvivu tu. Alafu niseme kajitu kengine eti. Alafu ukijua au ngoja niache. Ambaye anakuwa mvivu kwenye kazi. Kuna kazi moja tu ambayo sio mvivu. Masaa ya dotivele yale. Sio mvivu. Na muda anaujua sana. Hata akiwa sentani anasema, muda umefika wa kwenda kusoma taarifa ya habari. Asomaye na afahamu, mtakuwa mmeelewa. Huyo huyo anasema ongeza, shambani hajaenda. Anasema ongeza. Ukimwambia tulia. Biblia inasemaje? Asiyefanya kazi na asipokula, si umalizie, wewe ni mvivu. Asiyefanya kazi asile, asipokula. Sasa na wewe matoto umeyalea hivyo kwa kanuni ya degedege kifafa. Sasa kuna na kijana kangu kadogo kapo tu. Naomba Mungu anisaidie siku ya watoto, kwa sababu nitaomba wana wao waje huku. Taomba waje huku. Watakuja. Mungu atusaidie. Na neema ipo. Hata wapandishe nauli iwe shingapi, tutakuja tu, watakuja. Amen. Hapo kengine unasikia anamwambia mama yake, asiyefanya kazi asile, kama nani, kama fulani. Mimi nimeshafanya. Sasa wanashindana. Kana kwenda kana, yani kanazungumza, kameshachota maji, kanasema mama, nimekuletea maji ya kuweka kwenye mboga. Alafu kanamwambia asiyefanya kazi, kumbe kana mtafuta kaka yake ambaye anacheza kule. Asiyefanya kazi asile, kama nani, kama Bariki. Mimi nimeshafanya, nimeleta na kuni. Maana yake wanashindana. Sasa kama Kwenye kanuni ya kufanya kazi mtu huyu jamaa akasema ni mgumu. Wewe mtu amekupa pesa yake hata kama ni 5,000, sasa amepanda kwako, si lazima avune? Mwambie jirani yako acha ujinga. Ndio maana mnakuwa na mikopo ya kausha damu, hamjui kuizalisha. Serikali wewe naleta mikopo kutufunga. Wewe ni mvivu. Au ngoja nikwambie na kausha damu. Wewe hauna chochote mkononi, unaenda kutafuta mkopo. Na angalia, na Musa wakati anakwenda kutumwa